Irene. Irene.
Yaani mpaka dakika hii sielewi.
Jivani, nikwambie kitu, unakosea. Tena unakosea sana. Sawa, tambua yule ni mke wa mtu. Kapigana na mume wake, amekuja hapo umempokea. Alafu kwa ujinga zaidi umemweka ndani. Unapoishi na familia yako. Hivi unajitambua Jivani?
Ndugu yangu anasema kuteleza sio kuanguka. Na mimi niliteleza na yote ni kwa
Hata kama Jivani, yaani yale ni makosa kabisa moja kwa moja. Yaani unajua kabisa unafanya kosa, lakini ikakubidi tu. Hivi unakaribishaje mtu? Sawa? Yaani unamkaribisha mtu ametoka kule, kagombana na mume wake, unamleta Jivani ndani kwako, kwenye familia yako.
nisikilize. Kaka, ndugu yangu naomba nisikilize.
Unaenda kuipoteza ndoa yako. Unaenda kuipoteza ndoa yako Jivani.
Unajua yule ni binadamu, sawa? Na ni rafiki wa mke wangu mimi. Alipofika pale nyumbani, mimi mwanzo moyo ulisita kumpokea, lakini mke wangu akawa amenishawishi sana, na mimi nikajikuta nimekubali kumpokea.
Kwa hiyo Jivani, nikuulize kitu.
Wifi. Adi.
Karibu. Karibu wifi yangu.
Asante.
Nakuona. Za utokako?
Nzuri, zako nyumbani.
Salama tu.
Mbona umenisusa sana hata simu hamna jamani, hata kuja kutembelea.
Nakwambia. Karibu ndani.
Aya wifi, mimi hapa sijaleta story. Mimi hapa nimekuja kushtakia kuhusu kaka yako.
Kawaje tena?
Anapenda kufuatilia ndoa za watu kuliko kufanya mambo yake yeye mwenyewe. Ndoa yake yeye mwenyewe hapo ilipo inamshinda. Tukikosana humo ndani hawezi hata kutatua. Ila kwenye ndoa za wengine anaweza kutatua.
Ndo alikofikia.
Yaani wifi, Niki nimeshamshiba, nimemshiba, nimemshiba mpaka basi. Yaani anafuatilia tu ndoa ya Kikoti na Irene. Yeye hiyo ndoa inamhusu nini? Mimi sasa hivi nimeshachoka kumvumilia Niki, hata kama ni mume wangu nishachoka kumvumilia.
Basi wifi yangu pole. Jaribu kumvumilia, ndo kashakuwa mmeo, utafanya nini?
Wifi, kuna watu wengine wanavumiliwa, kuna wengine hawavumiliki. Mimi sasa hivi nimeshachoka kumvumilia Niki, hata kama ni mume wangu nishachoka kumvumilia.
Usiseme hivyo wifi yangu. Yule tayari ni mmeo na nitaongea naye, mimi nitajibu kuongea naye. Nitaweka sawa, mtakuwa sawa tu na utafurahia na mmeo.
Haya bwana wifi, mimi na hapa siku hii siku moja uongee naye, ikishindikana naombeni talaka.
Nikuulize kitu. Rafiki wa mke wako umempokea, unamweka ndani kwako, unaishi naye, amegombana na familia. Jivani, unajitakia nini lakini wewe?
Basi ngoja niseme kitu kimoja, kuteleza sio kuanguka. Na mimi kufanya yale maamuzi niliteleza tu, na leo ninakuahidi ya kitu kimoja kwamba mimi Irene namfukuza na hatomaliza siku hii ya leo kwamba anaishi nyumbani kwangu.
Jivani, nisikilize. Unaipenda ndoa yako, mtoe mwanamke ndani, aende anakoenda. Jivani, yule sio ndugu yako. Hujua amegombana nini na mume wake kule mpaka anafika hapa. Wewe umepokea tu bila kujua shida. Uenda kule kuna matatizo makubwa, kaja hapa kajitetea na mengine, umempokea, umemweka ndani. Mimi nakwambia Jivani, utakuja unikumbuke baadaye.
Ndugu yangu, kama nilivyosema, wema unaponza, na mimi najutia sana kufanya wema.
Mimi kwetu sijaua, kwetu napendwa sana kuliko hata huku kwenu mnavyonipenda. Yaani kwetu ninapendwa, napendwa kuliko. Kwa hivyo ndio hivyo. Mimi naondoka.
Haya wifi yangu.
Maana sijafunga hata mlango huko, nimeacha mlango wazi.
Haya, nimekuelewa, nitaongea naye basi.
Bye.
Haya, karibu. Nao au si balaa.
Umeona, wanakwambia siku zote tenda wema nenda zako. Huwezi amini, siku ya jana mimi nimepishana na Irene akiwa amelewa kule, amelewa chakali kabisa. Yani ndio kitu ambacho kinaniumiza akili mpaka sasa hivi, na najuta kumpokea yule binti.
Unaona sasa? Unaona sasa? Nikwambie kitu. Kuna donda unalitengeneza katika ndoa yako, na hili donda litakushinda kuliponya. Nakwambia Jivani, utatafuta dawa na dawa.
Anyway, family fair.
Kumbe mganga ni wewe mwenyewe.
Mimi kitu kimoja ambacho nakuahidi ndugu yangu, sawa? Kitu kimoja ambacho nakuahidi, mimi Irene hatomaliza siku ya leo nyumbani kwangu. Ninaenda kumfukuza.
Kama unanisikiliza kweli mimi rafiki yako, sawa, na unaipenda ndoa yako, toa huyo mwanamke ndani.
Basi poa kaka, mimi nimekuelewa vizuri sana. Nimekuelewa vizuri. Nikutakie siku njema.
Sawa, hamna shida, ila kuwa makini na hilo.
Tutaonana wakati mwingine. Hamna shida, tutawasiliana. Baki salama sio?
Sawa.
Irene,
Yes.
habari yako?
Salama shem, za kwako?
Salama. Vipi za tangu jana?
Za tangu jana ni nzuri, namshukuru Mungu kwa kweli.
Kiukweli Irene nashindwa kuelewa. Yaani nikikumbuka hali ambayo ulikuwa nayo jana, siamini kabisa kwamba wewe Irene unaweza ukalewa namna hiyo. Kwa nini lakini unapenda kujitesa binti mdogo? Unalewa, unatembea huko barabarani, afu isitoshe unakaa kwa mtu hivi, unadhani hiyo ni sawa?
Naomba unisamehe sana kwa kweli, kwa siku ya jana nimekosea, nimekosa. Tukio nililolifanya jana mimi mwenyewe mpaka sasa najuta, naumia. Sio kwamba nilikusudia, ila ni hii hali ya matatizo iliyonikumba inanikuta nafikia katika hali hii. Naomba unisamehe sana shemeji yangu.
Yaani unakunywa pombe na umepewa hifadhi uishi kwa mtu. Hivi unadhani kwamba mimi au majirani, yaani bado nakazia pale, majirani mimi wananifikiriaje? Ama ndo sana ule msemo kwamba unasema tenda wema nenda zako. Na hiyo ndio shukrani unaonipa namna hiyo, si ndio?
Hapana shemeji yangu, naomba unisamehe. Sio kwamba napenda.
Nisikiliza kwa makini Irene, sawa? Mimi sitaki kudhalilika. Hapa mtaani ninaheshimika. Kwa kupitia wewe usitaki kunidhalilisha na mimi sitaki tufikie huko. Kilo safi, nilikupa siku mbili kama ulivyoomba hapo awali. Na sasa siku mbili zimeisha. Kibinadamu kabisa, Irene, tafadhali naomba tuondoke. Kwa sababu uliomba siku mbili na siku mbili zimeisha. Sasa kinachofuata basi, Irene, naomba uondoke. Mimi sitaki kudhalilika hapa mtaani.
Sasa shemeji yangu, ukinifukuza hapa nitaenda wapi? Ili hali tangu yanikumbe matatizo nimekimbilia kwako.
Kila binadamu ana matatizo. Mimi mwenyewe nikikufunulia roho yangu uangalie matatizo nilionayo, I say, unaweza ukasema afadhali na wewe.
Kiufupi tu dadangu nikwambie, yaani nikikuona roho yangu inafurahi sana, najisikia amani. Hata juzi ile umepita pale, kuna muda nilikuwa najisikia raha sana napokuona tu. Hatimaye leo inabidi tu nikwambie, nilitoe rohoni niliweke mdomoni, angalau nikupatie na wewe uende ukaliweka rohoni. Sawa, na nakupenda na nakuhitaji, nahitaji kuwa na wewe kama utojali. Sawa, furaha yangu tu mimi ni kuwa na wewe. Wewe jifikirie unapokuona tu, fikiria mtu anapokuona roho yake inaenda tofauti sana. Alafu itokee siku umemkubalia, ataishi vipi na wewe? Hebu nikubalie wewe sera yangu, niwe wako. Mtoto mwenyewe anaonekana mzuri, cheki kapua, vimacho, kama mdopa da kia nani. Yangu ni hayo tu, ila nikwambie wewe ni mzuri sana, na nikiwa na wewe nitakupenda, nitakujali kwa kila jambo. Ndo nimwagie maji kweli?
Okay, safi kabisa. Mimi sitaki tufikie pabaya, na mimi naongea kibinadamu kabisa, kistaarabu. Naomba tuondoke.
Msaada niliyoutenda kwako unatosha.
Please, naomba unisamehe shemeji yangu. Elewa hamna roho mkamilifu. Na matatizo ni sehemu ya kila mwanadamu. Leo kwako, kesho kwako. Shemeji yangu nisamehe. Sio kwamba na mimi napenda kuwa katika hali hii.
Ni sawa.
Sema ni basi tu najikuta nimefikia hapa shemeji yangu. Sikupenda kuwa hivi, nisamehe shemeji yangu. Nistiri angalau hata mwezi mmoja. Uone utakuwa nishapata sehemu nyingine ya kujihifadhi au nikajua hatima ya maisha yangu. Lakini kwa sasa ukinifukuza nitaenda kuishi wapi shemeji yangu?
Mimi sijui utaenda kuishi wapi. Pengine huenda hii ndio hatima yako. Nilikupokea, lakini mwisho wa siku umeshindwa kumaintain, umeshindwa kulinda heshima ya familia. Mimi sitaki kudhalilika. Wewe unataka kunidhalilisha, unalewa nyumbani kwangu. Hapana, Irene, naomba tu uondoke.
Shemeji nisamehe.
Ingia ndani.
Niko chini ya miguu yako shemeji, please.
Naomba nisikilize, ingia ndani, chukua vitu ambavyo vinakuhusu na uondoke. Yaani siku ya leo inapoisha na wewe uwe haupo hapa.
Sasa shem, nikitoka hapa nitaenda wapi shemeji?
Mimi nimemaliza. Kinachofuata ni utekelezaji.
Yaani unavokaa hapa, yaani umeniita mimi nikadhani ati unanitia kitu cha maana cha msingi, kumbe upumbavu tu huo.
Kwa mimi kuambia nakupenda ni upumbavu.
Yaani nimepoteza muda wangu kuja kusimama hapa, nikadhani hata unaniuliza kwamba oh, wewe mimi hapa nimepotea na namtafuta ndugu yangu, kumbe upumbavu.
Mimi kuambia nakupenda nimekosea.
Koma, hunijui sikujui, na tena jishikilie.
Lakini shida nini?
Nikome.
Maji, kofi. Na nini leo mimi?
Mtaalamu, nimerudi kama ulivyonielekeza mwanzo, na masharti ambayo unipatia nimeyafanya, na sasa nimekuja ili unipatie sharti la tatu.
Safi sana kijana, na kuona kijana umeukaribia utajiri kabisa. Sasa basi, nitakupatia dawa, na hiyo dawa unatakiwa uinywe, lakini basi ndani ya masaa 3 unatakiwa kufanya mapenzi na mwanamke. Endapo utakapokosea masharti, utakosa pesa kabisa, lakini pia utakuwa chizi maisha mwako.
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa, nitafanya kama ulivyonielekeza, na pia nakuahidi sitokuangusha.
Safi kabisa kijana, dawa yenyewe ni hii hapa.
Sawa mganga, naomba niondoke.
Safi sana kijana.
Azu, Azu, Babazu. Fresh in my heart, I don't wanna stress. Japo shida sijafinish. Oh, oh, mapenzi sitaki, shapunguza hiyo kesi, yani napanda budget for my life, oh, yeah. Maisha na muziki sasa mi kwangu super, pole kwake sizolevo nishavuka, hayata